Na mashirika ya kutetea haki za binadamu waliwasilisha Billy Mwangi na Gideon Kibet katika makao makuu ya upelelezi wa makosa ya jinai DCI na kuandika taarifa yao kuhusiana na utekaji nyara wao Disemba mwaka jana. Jaji wa Mahakama Kuu Bahati Mwamuye aliwaagiza vijana sita waliotekwa nyara na kuachiliwa huru kuzuru makao makuu ya idara ya upelelezi kuandikisha taarifa zaidi kuhusiana na utekaji nyara wao. Baadhi ya mashirika ya kutetea haki za binadamu yamekashifu vikali ongezeko la visa vya utekaji nyara nchini, huku wakitaka haki kutendeka kwa waliotekwa nyara.
But this morning we have accompanied Billy Mwangi and we have accompanied Kibet, otherwise known as Kibet Bull, to give their statements to the Director of Criminal Investigations. We have done this in good faith. We are supporting the police to give us answers to who is accountable for the abductions or the enforced disappearances of these young men. The rulings of the habeas corpus application, given that the 5 out of the 6 had been released, was essentially for the 5 to give their statements to the Director of Criminal Investigations to aid the investigations into the still missing Stephen Kavingo, in brackets Mbisi.
Kwingineko ni kwamba naibu wa rais